Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine ni habari ambayo kutokana na msafara wake Mheshimiwa Jakaya Kikwete kupata ajali mbaya. Ningependa utizame kipande hiki cha video na ndipo ambapo nikufahamishe nilichoweza kukuandalia katika video ya leo hii.
Watu ndio hao. Mbona chache tu watu wenyewe? Kudadadeki.
Naam, mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha, mtazamaji wangu, leo hii Jumapili ya leo hii ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025. Mtazamaji wangu, itaweza kupendeza iwapo utaweza kutusaidia kufanikisha azma yetu ya kuwa na subscribers 100,000. Kwa hiyo hapo kulike video hii, kwani kipindi ambapo utaweza kulike video hii, basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile, mtazamaji wangu, iwapo utaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, basi kwa hiyo hapo kusubscribe katika channel hii utakuwa umeweza kutupa support kubwa kwa kile tunachozidi kukifanya siku baada ya siku katika YouTube channel hii. Naam, mtazamaji wangu, ikiwa chini ya wiki moja baada ya ajali mbaya iliyoweza kukuta msafara wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambao aliweza kujumuisha idadi kubwa ya wananchi waliokuwa wameweza kuabiri mabasi kuelekea katika rali za CCM. Moja ya basi iliweza kupata ajali na idadi kubwa ya watu waliweza kuaga dunia, wengine hata kupata majeraha wakiendelea kupata matibabu hivi sasa. Ila kwa mara nyingine leo hii, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, ajali mbaya imeweza kutokea ikiwa imeweza kuhusisha msafara wake Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Hatua hii Watanzania wengi wameweza kutoa maoni yao, wengine wameweza kushindwa kunyamazia kimya swala hili la ongezeko za ajali katika rali ambazo CCM inazidi kuongoza kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Naam, mtazamaji wangu, kwanza sote tunafahamu kwamba CCM hivi sasa wako mbioni kwa ajili ya kujaza mabasi kupeleka watu kuhudhuria rali zao. Kwa njia moja ama nyingine, yote haya yanazidi kufanyika kwa ajili ya kujaribu kuandaa kamera kipindi ambapo kutakuwa na upeperushaji wa taarifa. Idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania watakaokuwa wakifuatilia taarifa hiyo kuhusiana na rali za CCM. Kwa njia moja ama nyingine, kipindi ambapo Tanzania wataweza kuona rali hizo zimeweza kujaa watu ambao wameweza kuhudhuria, hivyo basi wanaamini kwamba CCM iko katika mwongozo sahihi, ili hali ukweli wa mambo watu wanafahamu kwamba CCM imeweza kupoteza umaarufu wao, jambo ambalo linazidi kuwaweka katika hatari kwa kushindwa kufanikisha azma ambayo wanazidi kuitafuta katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na ndipo ambapo wameweza kuishia kutumia kiasi kikubwa cha fedha za serikali ya awamu ya sita ili kujaribu kulipa watu na hata kujaza magari mafuta kwa ajili ya kutumia katika usafiri ili watu waweze kuhudhuria rali zao. Ila mtazamaji wangu, kutokana na Watanzania wengi kulifahamu hilo, wameweza kulaani na kukemea vitendo hivyo. Hivyo basi, unaona ni changamoto gani ambazo hivi sasa viongozi wakuu wa CCM na hata serikali ya awamu ya sita wanazidi kukutana katika usafiri wanazozidi kutumia kuelekea katika rali hizo. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, huenda ikasikitisha na hata ni aibu kwa mtu ambaye alikuwa ameweza kulipwa kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kuweza kuhudhuria rali, jambo ambalo mwisho siku litaweza kufaa viongozi wa serikali ya awamu ya sita na sio serikali ama kufahamu taifa kwa ujumla. Hivyo basi, kipindi na wakati ambapo utaweza kupata ajali, kweli sio jambo zuri kupata ajali, ila ajali umeweza kuipata kipindi na wakati ambapo umeweza kuhudhuria rali ambayo itakuwa ni kwa manufaa ya kiongozi na sio katika taifa. Je, upo tayari kuumia kwa ajili ya kusaidia taifa, ama uko tayari kuumia kujaribu kupigania mtu binafsi ambaye kipindi na wakati ataweza kufanikisha azma yake kuingia Ikulu?
ataweza kukusahau. Hata kipato kidogo alichoweza kukiahidi ni ngumu kwa yeye kukifanikisha kutokana na yeye kujaribu kufanikisha maslahi yake kibinafsi. Mtazamaji wangu, hatua hii inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa mstari wa mbele kukosoa CCM, pia kuzungumzia jinsi gani ambavyo upendo wake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa Tanzania unazidi kushinda viongozi wale wote wa serikali ya awamu ya sita, kwani mtazamaji wangu, hivi sasa viongozi wa awamu ya sita ndio ambao wanaolipa Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria rali. Mwisho wa siku kunatokea vita, kunatokea ukosoaji, kunatokea ajali na hata kugharimu baadhi ya maisha ya watu ambao wapo katika hali duni ili kutafuta kukidhi mahitaji yao. Ila kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, rali alizokuwa akiziongoza kabla ya kukamatwa kwake zilikuwa ni rali ambazo za kufurahisha, za kihistoria na hata kuchangamsha siasa za taifa la Tanzania. Tulikuwa tukishuhudia idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania kujitokeza kwa ajili ya kutoa pesa na kumpa Mheshimiwa Tundu Lissu kuzitumia katika kuimarisha ulinzi wake, kuimarisha usafiri wake, kuweka gari mafuta kutoka mkoa mmoja hadi mkoa mwingine, jambo ambalo ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo CCM hivi sasa wanazidi kuongoza rali zao kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, haya yote ni red flag ambazo zinazidi kuonyesha upande mwingine wa chama hiki cha CCM ama rali za CCM. Mbona hatujaweza kusikia msafara wake chama cha Konradhi, msafara wa chama cha Dema? Ijapokuwa mwenyekiti wa Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kushikililiwa, ila hatujaweza kupatana na habari kuhusiana na wao kupata ajali ama vurugu kutokea watu kupigana ama ukosoaji wote ule. Hatua hii inazidi kuonyesha upendo upo upande gani. Mtazamaji wangu, hali hii ndiyo ambayo huenda ikaweza kutishia vibaya kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kutoachiwa uhuru kutokana na kile anachozidi kukimiliki, ijapokuwa yupo katika mikono ya serikali ya awamu ya sita hivi sasa. Kwani leo hii mtazamaji wangu, iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa, basi amini usiamini, hakuna hata rali yoyote ile ya CCM itaweza kusikilizwa, hakuna hata vyombo vya habari vyovyote vile vitaweza kuzunguka na msafara wa CCM, bali vyote vitaweza kuelekezwa kusimama naye Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani safari yake ya kuingia Ikulu inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo anazidi kupitia changamoto ili mwisho wa siku historia yake iwe ya kutolea mfano, tofauti kabisa na wale wanaozidi kutumia nguvu, mamlaka na hata kutishia wengi ambao wako na uoga kuhusiana na ukosoaji wanaozidi kuufanya kwa chama cha CCM na hata wale ambao hawangependa kuhusishwa na CCM. Sasa mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, tungependa pia kukufahamisha azma yetu kama Habari Moto News. Tungependa kukufikisha subscribers 100,000. Hivyo basi mtazamaji wangu, nimeweza kukuweka jukumu lawe hapo kusubscribe katika channel hii, ulike video zetu, ushare video zetu ili tufanikishe azma hiyo ya 100,000 subscribers. Bye bye until the next video.